JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana. Kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kupiga story moja mbili tatu naye Chris Baby, mtu ambapo amekuwa famous sana. Watu wanajiuliza bana, Chris Baby ni nani? Ni mtu ambapo alikuwa akifanya tour media pamoja na Kenny Mtu Safi. Sasa tukashindwa kuelewa, baada ya siku akawa amesainiwa Vibration, na Vibration penyewe mpaka sasa hivi hapa hajafanya kazi yoyote ile. Watu wanajiuliza maswali, labda ilikuwaje kwanza mpaka sasa hivi hajafanya kazi yoyote ile. Na kuna baadhi ya video clips zilikuwa zikisambaa sana akiwa na Kenny Mtu Safi, lakini kwa siku leo tumeona kwamba ukimya umetanda sana. Nikaona siku leo niishi naye bana. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, behind the camera akiwepo Mtumbadi, my big brother Boaz bana. Nakwenda kuishi naye kama hivi, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mche vipi?
Safi safi tu.
Umewaka?
Asante.
Kuna mtoko?
Hamna, nipo tu home nimechili.
Labda wago unapendelea sana asubuhi asubuhi kwa umepoa nyumbani ama vipi?
Hamna, asubuhi asubuhi nikiamka waga nafanya kazi za nyumbani. So ndio hivyo, nikimaliza naoga nakaa nyumbani.
Kitu cha kwanza ukiamka kwanza ambacho tunakifanyaga ni kipi vile?
Kupiga mswaki.
Kupiga mswaki.
Ya, nikimaliza nafagia.
Nyuma na kufagia hakuna kazi nyingine?
Kuchota maji, kuosha vyombo pia.
Labda kwa zile mambo za kumshukuru Mwenyezi Mungu hapo.
Si hapo sinafanya nikiwa kitandani, yani pale tu nikiamka tu kitandani nafanya mambo kama hayo.
Ile umependeza.
Asante.
Wewe mrembo.
Sijui, labda wewe ndio unaweza kuwa unajua, lakini mimi sijui.
Unajua baby ni mkali?
Eti mimi ni mkali, ni mkali kivipi? Mbona mimi ni mpole?
Unapendeza sana.
Asante.
Sawa, tunataka kujua kwanza kazi zinaendeleaje kwa sasa hivi?
Fresh fresh tu.
Ziko poa.
Yeah.
The first time tuliangalia tuliona ukitambulishwa na Kenny Mtu Safi, kwa hiyo mlikuwa mkifanya tour media akikutambulisha kama msanii wake. Lakini baada ya siku tulikuja kuona umesainiwa Vibration. Shida ilikuwa nini kati yako na Kenny Mtu Safi mpaka mkawa mmeachana?
Mimi na Kenny Mtu Safi yani hatuna shida yoyote. Yeah, hatuna shida yoyote ile, tuko fresh tu.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba zile tour media ambazo mlikuwa mkifanya ulikuwa ukitafuta management ama vipi mlikuwa mkifanya vile kishikaji?
Yeah, Kenny alikuwa anatafutia management nzuri.
Kwa kutafutia management nzuri.
Yeah.
Lakini kwa gisi alivyokuwa akikutambulisha, alikuwa akutambulisha kama msanii wake, tunashindwa kuelewa hapo.
Yeah, alikuwa management yangu, yani alikuwa manager wangu. So akaona kama vile kuna management nyingine ambayo imekuja vile, na akaangalia akaona ni management nzuri, akafuatilia vizuri, so akaamua niachie mimi niende Vibration. Yeah.
Lakini alivyokuwa akikutambulisha hakuna kazi yote ile ambapo ulikuwa ukifanya. Labda pengine wale ambapo walikuja kukuchukua kama wakumeneji, ni kipi ambacho walikivutiwa kwako wewe mpaka wewe wakumeneji wewe?
Mimi siwezi nikajua. Yaani ni wao ndio walinionaga tuseme wakavutiwa na mimi. So mimi ukiuliza eti kitu ambacho kiliwavutia kutoka kwangu, mimi siwezi nikakijua, wao ndio wanakifahamu.
Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kama taharuki vile, watu wanasema kwamba Chris Baby kasainiwa Vibration, lakini mpaka leo hakuna kazi yote ile ambapo ashifanya. Labda ni kitu gani ambapo kipo kati yako na Vibration?
Yaani Vibration mimi sina hata miezi mingapi? Miezi mitatu kama vile sina kule Vibration. So hii hapa miezi sio eti mtu aanze kusema sijui eti sijui hajafanya kazi, hajafanya nini, no. Yaani bado yani na siku chache kule Vibration. Sio eti nifike fike tu afu ndo nikurupuke muone kazi pa. Labda kuna kazi moja hivi iko store. Lakini sio eti mpaka nifike tu afu nianze kufanya kazi, no.
Labda tuseme unazuiliwa na mikataba ambapo labda pengine ushasaini ambapo inakuzuia wewe kufanya kazi kwa sasa hivi.
Hamna, mimi sizuili kufanya kazi. Sema tu yani tuendelea kwenye process.
Mpo kwenye process.
Yeah.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Chris Baby kujiunga na Vibration labda ndoto yake ilikuwa ni kufanya kazi pamoja na Balenciaga na Shoba ili mradi kuipush kazi yake kama gisi tulivyomuona Stasha alivyofanya kazi na kina Shoba Shoba na mpaka sasa hivi kampeleka mjini na sasa hivi yupo kwenye bendi ambapo ni kali sana hapa kwetu.
Hamna, mimi sikufikiriaga mambo maana wao Vibration ndio walinitafutaga.
Walikutafuta.
Ya, walinitafutaga kutoka kwa Kenny. Kenny Mtu Safi kanijulisha, maana akanambia sijui eti kuna kundi hivi na hivi na hivi. Nikamuuliza kundi gani, akanambia Vibration. Tukakaa na Kenny tukaongea vizuri, Kenny akanishauri mambo mengi. Nikasema sawa, maana Vibration na mimi mwenyewe nikaanza kuifuatilia, nikasema haina shida.
Tunataka kujua maisha yako pamoja na Kenny Mtu Safi, mlivyokuwa mkiishi hapo before, mlikuwa mnaishi kama washikaji ama kuna maisha mengine yalikuwa yakiendelea huko nyuma pazia ambapo sisi hatuyajui?
Ama tulikuwa kama washikaji tu.
Mlikuwa tu kama washikaji au si?
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya video clip ambazo zilikuwa zikisambaa tuseme FB kwenye mitandao ya kijamii kote, mkionekana wewe na Kenny Mtu Safi. Na zile video zilikuwa yani sisi tulikuwa tukireact kitu fulani vile kama kuna mahusiano pale ndani.
Amna, mimi na Kenny Mtu Safi hatujawahi kuwa yani wachumba, yani mahusiano no. Yani tulikuwa tunaishi tu kama marafiki. Yani yule pale ni kama kakaangu.
Kama kakaako.
Yeah.
Na tunatamani kujua the first unakutana na Kenny Mtu Safi ilikuwaje kwanza mpaka mkajuana na mkaingia kwenye swala nzima la ushikaji?
Ya mara kwanza mimi na Kenny kujuana walikuwaga wananiona kuna G unamjua ule G director.
G director, yep.
Ya G director ndio alianza kunifanyisha interview, akawa na post zile clip nikiwa naimba pamoja na msichana mmoja hivi anaitwa Shasta. Ya akawa anatupost nini na nini, so Kenny Mtu Safi ndo akaongeaga na nani na G. Wakaongea wakaongea, so mpaka na mimi tukajuana na Kenny Mtu Safi. Mpaka mimi nikaenda kwa Kenny Mtu Safi tukaishi naye hivyo. Yeah.
Tunatamani kujua mtu ambapo labda pengine unaweza kuwa na ukaribu naye ambapo ni msanii wa hapa kwetu, ambapo labda pengine anaweza anakuwa anakupatia zile chizi za kufanya music, ambapo labda pengine amekuinspire wewe kwa hivi.
Hamna, sijawahi.
Hujawahi?
Yeah.
Kwa sababu gani?
Sasa jamani, yani huo muda, yani tuseme kama star wa kike wa wapi jamani? Yani sijawahi.
Lakini mara kwanza unaingia kwenye muziki, hakuna hata mashauri yoyote ambapo ushayapata kwa mastaa wa hapa kwetu ambapo wanakuelekeza muziki wapo unatakiwa kufanya hiki na hiki?
Labda kwa wavulana.
Wavulana tu.
Yeah.
Labda alikuwa ni wapi? Alikuwa ni Kenny Mtu Safi ama kuna wengine?
Kenny aliwahi kunishauri vitu vingi. Na sijawahi kumpata mtu ambaye alinishauri kama Kenny. Ya kuna watu wengi waga wanamuona Kenny vibaya, ila mimi kanishauri mambo mengi.
Kanishauri mambo mengi.
Ya, na ukiona hapa nilipofikia ni kwa sababu yake.
Kwa sababu yake. Labda pengine ni mojawapo wa vitu gani ambavyo alikuwa akikushauri sana, alikuwa akivipiga sana mgomo usijihusishe navyo?
Yaani kama kwenye swala ya mahusiano. Ya alikuwa ananishauri, ananiambia wanaume hivi na hivi ni hivi, ananielekeza mambo mengi sana. Ya hata nikiongelea swala la shule na penyewe alikuwa ananishauri hadi kwenye mziki wangu. Yaani yeye ndio mtu wa kwanza mimi kunishauri. Ya.
Tuende hapo hapo kwenye mahusiano, labda pengine aliona kwamba ukijihusisha na mahusiano pengine mziki utaacha. Maana tukiangalia mastaa wa kike pengine mkiingia sana kwenye mambo ya mahusiano mziki waga mnaacha.
Ya alionaga hivyo, maana kuna mastaa wengi hapa Kempo washaga kujihusisha na mahusiano wakapata mimba wakazaa. So na mimi hakupendaga yani niwe hivyo. So akawa anapinga sana swala la mahusiano. Akawa ananishauri pia, anapinga lakini anaelekeza, anasema sababu ya kupinga.
Anakuelekeza kabisa. Unajua. Labda pengine kipindi ambapo anakuelekeza alikuwa akikwambia kwamba anataka uwe kama huyu hapa, ambapo labda pengine haya mambo hayafanyagi na mpaka sasa hivi amemlinda, amekuwa vizuri na amekuwa imara kwenye kazi yake ya muziki.
Hamna, hakunielekezaga eti mtu niwe kama huyu. Alisemaga yani wewe Chris kuwa kama Chris. Yani kuwa kama wewe. Yani wewe kama wewe, usiwe kama mtu mwingine.
So tunataka kujua sasa katika mambo yote ambapo alikuelekezaga Kenny Mtu Safi mpaka leo uliyashikilia ama kuna wengine ambapo ulienda kinyume na alivyokuelekeza?
Ya kwenye mambo ambayo alishaga kunielekeza kama kuwa na heshima, kuwaheshimu watu, kuwajibu watu vizuri. Yaani na kwenye swala la mahusiano yani siendekeze mahusiano sana. Yaani wewe najali kazi yangu. So hadi sasa mimi hivyo vitu waga navikumbuka na waga namshukuru sana Kenny Mtu Safi.
Lakini watu wanasema kwamba Kenny Mtu Safi kukuvuta karibu, kuwa karibu naye, labda pengine alikuwa anajitafutia opportunity ya kupata labda pengine kuishi na wewe kimapenzi. Labda pengine ukakutana na kitu kama na hicho mtaani, unaweza ukakijibu vipi? Na labda pengine tuseme kwamba unaweza ukakijibu vipi kwanza?
Yaani watu ambao waga wanaona kama mimi na Kenny tushaga kuingia kwenye mahusiano ama tuliwahi kufanya hivyo vitu ni watu ambao mbalimbali, lakini watu ambao walikuwa wanatusogelea hivyo vitu hawajawahi kuviona. Maana Kenny ni mtu ambaye alikuwa nikifanya kosa na nikalipia hapo hapo. Yaani alikuwa hataki kukanusha eti yani anyamaze tu, yani akae zake kimya akaushie no. Yaani alikuwa akiona kosa kwangu hapo hapo ananiambia. So nacho kitu mimi nilikuwa nakipenda sana.
Tuseme kwamba Chris Baby kufika Vibration sasa hivi anakwenda kuipush Vibration kutoka pale ambapo amekuta kwenda sehemu nyingine ama vipi?
Sijui. Maana na wenyewe wana kazi zao, wana vitu vyao, kwa sijajua bado. Mpaka mimi niachie kazi ndio mnaweza mkasema hivi Chris Baby kafanya hivi ama Vibration imefanya hivi. So ndio hivyo.
Kipindi bado hujaingia Vibration, ni kazi ipi ya Vibration ambapo uliwaga kuipenda na ukasema kwamba hapa ningekuwa ndani na mimi ningeua?
Ya kazi ambayo nilipendaga ya kwanza ni ile ambayo sielewi.
Sielewi.
Ya sielewi na ile sijui ile ambayo kwa inaitwa sijui Star, Balenciaga Star, sijui Shoba Shoba Star. Ya.
Ile kazi ulitoka kuelewa sana.
Ya nilielewaga sana ile pale.
Tuseme kwamba sielewi, sawa. Umetoka kuelewa sielewi pamoja na Star, sawa. Tunaenda hapo hapo sielewi. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia pale ndani kwanza? Alikuvutia Shoba Shoba ama Balenciaga ama Stasha, maana ilikuwa ni featuring.
Shoba Shoba, yani Shoba Shoba alimbaga kweli vizuri. Shoba Shoba na Stasha pia wote walimbaga vizuri, lakini sana sana nilimuelewaga sana Shoba Shoba.
Umeelewa Shoba Shoba. Sawa.
Wewe ni star sasa hivi ambapo tunakwenda kukuona kwenye mziki wa Kibembe ama kupush mziki wa Kibembe, kwa maana sasa hivi tunasema swala zima la Bembe to the world, sawa? Lakini sasa labda pengine kwa jinsi ambavyo hujaingia kwenye mziki, ni msanii yupi wa kike ambapo unatamani kuwa kama yeye, kujusi ama kufanya mziki kama wake?
Hakuna.
Na
Hapa Kempo hakuna.
Kuna watu sasa hivi wanasema kwamba mastaa wa kike hapa kwetu Kempo hawana, tuseme kwamba kushirikiana kwenye kazi. Ni kitu gani ambapo kipo kati yenu wasanii wa kike wa kambini?
No, wanashirikianaga. Yaani ushirikiano upo. Upo tuseme, yani labda mashabiki hawauoni, lakini ushirikiano upo.
Labda ni vile ambapo hatujawahi kuona featuring ya msanii yoyote wa kike wa hapa kwetu ambapo washagawahi kuifanya wao wawili.
Labda naweza nikasema hivyo, lakini ushirikiano upo.
Na kwa nini featuring ama collaboration za nyinyi kwa nyinyi hazipo hapa kwetu kambini?
Siwezi nikajua, lakini mimi siwezi nikaacha kufanya collab na mwanamke mwenzangu. Ya, siwezi nikaacha kufanya hivyo.
Basi ungetutajia mmoja wapo wasanii watatu ambapo utafanya nao collaboration hapo Vibration.
Yaani naweza nikwambia hivyo